Nataka ushike bendera yako kwa mikono yako. Haleluya. Shika bendera yako kwa mikono yako. Shika bendera yako kwa mikono yako. Ipeperushe juu. Dunia, haleluya Baba. Mungu wangu. Shukuru Mungu kwa ajili ya nchi ya Kenya na Jubilee. Shukuru Mungu kwa ajili ya miaka hii 50 tumekuwa nayo. Shukuru Bwana ukiwa umebeba hiyo bendera. Shukuru Bwana, maadui walijihami juu yetu, mashetani walijipanga, lakini Bwana ametusaidia. Kuna masaa tulifikiriwa ya kwamba nchi ya Kenya itasambaratika, lakini Bwana amelinda Kenya. Mungu amebariki Kenya. Mungu ametutetea. Jamani, inua bendera juu. Mshukuru Bwana kwa ajili ya nchi ya Kenya. Miaka 50 Bwana ametusaidia. Miaka 50 Bwana ametutetea. Miaka 50, oh, shetani hakuweza kufanikiwa. Na umwambie Bwana, hatukumbuke hii miaka inakuja. Bwana, tukumbuke hii miaka inakuja. Mungu atukumbuke hii miaka inakuja. Vizazi vyetu vinavyokuja, Bwana walinde, Bwana wabariki. Kenya ibaki moja. Kenya ibaki nchi ya baraka. Kenya ibaki nchi ya amani. Kenya ibaki nchi ya mafanikio. Kazi yako iko Kenya, ombea Kenya. Familia yako iko Kenya, ombea Kenya. Jamii yako iko Kenya, ombea Kenya. Oh, thank you Jesus. Naombea nchi ya Kenya Bwana. Remember the nation of God. Remember the leadership. Remember the leadership, Jehovah. Remember the leadership, my Father. Remember the leadership of this nation, Lord. Remember your servants in this nation. Hallelujah. Kuwe na dakika moja kumpa Yesu makofi. Dakika ya kushukuru na makofi mazuri. Praise the name of the living God. Nataka nisome maandiko kwa dakika chache. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 4, naanza kusoma mstari wa 4 na kisha nitasonga Samueli huo huo wa pili mlango ukiwa ni wa 9, na Mungu atakubariki. Naomba niongezewe feedback kidogo hapa. Nangojea ufike pale. Nasoma kama umefika. Maandiko inasema hivi: naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka, akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Samueli wa pili 9 mstari wa 5. Maandiko yanasema, basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia Mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Na jina la Bwana lipewe sifa. Naomba uinue mikono yako juu, pe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Pandisha kidogo tu hapo. Nataka kuongea asubuhi ya leo ujumbe unaosema you can recover from a fall. You can recover from a fall. We are serving a God ambaye hakuna shimo refu kiwango ambacho hawezi akatoa maisha yako. We are serving a God ambayo hakuna dhoruba kali unayoweza ukapitia kwa maisha yako ambayo Mungu hawezi akakuokoa nayo. Na sometimes in life, most of our lifetime, there are seasons mahali mtu atapitia mabonde na mahali mtu atapitia milima. In life there are mountains and in life there are valleys. Kuna masaa mambo hayatafanyika vile ulipanga. Kuna masaa mambo hayatakwenda vile ulivyokusudia. Lakini nataka nikuambie, in your mountain God is still God. And in your valley God is still God. He never changes. Katika season ya shida, Mungu anabaki kuwa Mungu kwa maisha yako. Katika season ya kulia, in fact maandiko inasema Ecclesiastes chapter number 3 ya kwamba chini ya jua we walk under seasons. Kuna majira, maandiko inasema majira inaweza ikaja ya kulia, lakini katika majira hayo kuna majira ya kufurahia. Majira inaweza ikaja majira ya taabu kwa maisha yako, lakini maandiko inasema ya kwamba weeping may endure just for a moment, but joy comes in the morning. Nataka nitie mtu moyo mchana wa leo. The God of the mountain is still God in the valley. The God of the mountain, mahali ambapo maisha yaweza ikawa ikaribikia, hapo Mungu bado anabaki kuwa Mungu. Na mahali maisha yanaweza ikawa haiendi vile ulivyokusudia, the God of the mountain is still God in the valley. Jina la Bwana lipewe sifa. You can recover from a fall. Haijalishi vile mambo inaendelea kwa maisha yako, haijalishi kiwango kile maisha imekupeleka, but you can recover from a fall. Yaweza ikawa it is a financial problem, you can recover in the name of Jesus. Yaweza ikawa ni maisha yako haiendi vile unataka, you can recover. Na ndio Mika anasema, adui yangu usinichekele, kwa maana nijapoanguka, I serve a God who can raise me up again. I serve a God who can change my situation. I serve a God who can reverse the irreversible. Opinion ya watu inasema haiwezekani, lakini let all men be liars, na Mungu peke yake awe wa kweli kwa maisha yako. You can recover from a fall. You can recover from that pit, mahali unaweza ukawa umekwama kimaisha. You can recover from that valley, mahali maisha yako imeharibika. And I have come to declare today a rising up ya mtu aliyekwama, a rising up ya mtu aliyeonekana ameshindwa, a rising up ya mtu ambaye amekuwa written off. Watu wakasema haitawezekana, kitu kizuri kitatoka kwa maisha yako. Give Jesus a mighty hand of praise. The Bible says ya kwamba Sauli akafanyika Mfalme juu ya Israeli. I want to lay some foundation. Na nitahubiri kidogo tu. Feel the anointing of the Holy Spirit here. Thank you, Holy Spirit. The Bible says, wakati alipokuwa kwa ufalme, Mungu, maandiko yanasema huyu Sauli alipokosa kutumia season yake vizuri, he missed his season, he disobeyed God. Mungu, maandiko yanasema akamtuma Samueli, akamwambia Samueli, I have found a replacement, because God is never short of ideas. Mulango moja ukifunga, Mungu ana alternative kwa maisha yako. Mulango ule ukizuiliwa, Mungu ana mlango mwingine ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Let me speak to somebody here ambaye kuna mlango ulitarajia na mlango ukafunga, na umeishi kwa maisha yako ukilia, ukisema sijui nitafanyaje. This is a prophetic word kwa ajili ya maisha yako. God is going to open a new door kwa maisha yako. God is going to open a new door kwa nyumba yako. Something new is about to happen that will change the story of your life. You believe this, receive it in the name of Jesus Christ. God has an alternative. Kamwambia Samueli, nenda kwa nyumba ya Yese. The things that you do for God in secret that people don't see, Mungu huwa anaona, and there is a reward. Daudi alikuwa nyikani anachunga kondoo. Hakuna mtu alikuwa pamoja na Daudi, lakini Daudi moyo wake ulipenda kazi aliyokuwa anafanya. Moyo wake ulipenda ile kazi aliyokuwa anaifanya. Maandiko yanasema wakati dubu alipokuja huyu Daudi, maandiko yanasema out of his love, kwa ile kazi alikuwa anafanya, he fought a lion. Hakuna mtu aliona na hakuna reward alipewa. Kumbe Mungu alikuwa anamtayarisha. Akaja tena dubu. The Bible says akiwa peke yake nyikani, huyu Daudi akampiga dubu na akamuua dubu. Hakuna mtu aliona na hakuna mtu alimpongeza Daudi. Listen to me, unanisikiliza. Kuna kitu umefanya na badala yake umelipwa na mabaya. Kuna kitu ulifanya kwa mtu na akakusahau. Na kuambia kama nabii mchana wa leo, God is going to remember you and God is going to reward you kwa ile kazi uliyoifanya. Nyosha mikono, mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Akaenda na akapakwa mafuta. And the Bible says Sauli akaanza kumkasirikia na Sauli akaanza kumfukuza. Lakini Yonathani, the Bible says, alipoona Daudi akaenda kwa Daudi akamwambia, man of God, I realize there is something God doing in your life and I want your God to bless me. Akamwambia, nataka niungane na wewe, let us make a covenant. Kule unakwenda, I know God is going to bless you. Listen to me, my brother and my sister. Narudianga maneno haya. See beyond where you are. Don't make a judgment ya maisha yako na vile hali yako inakaa leo. Your better days are not behind you. Your better days are ahead of you. You are in the process of God. You have not arrived yet, but you are on the way. You are still in the potter's hand. Mungu anakutengeneza, na masaa ya kutengenezwa Kuna kipindi cha uchungu, lakini tulia kwa mkono wa mfinyanzi. Huyu Ayubu anasema ya kwamba akishamaliza na mimi nitatoka kama dhahabu safi. Mwenye kukudharau aendelee kukudharau, lakini mwisho wake waliokudharau watakusalimia kwa heshima. Mungu atabariki maisha yako. Nairobi, nyosha mikono, pe sadaka nzuri ya makofi. And the Bible says, wakati walipoweka covenant, masaa yakaenda, and Saul died, and Jonathan his son died. Na huyu Daudi akawa mfalme juu ya Israeli. It doesn't matter how long it takes, but them that wait upon the Lord, he shall renew their strength. Ijapo kawia, surely it shall come to pass. Kuna watu ninawaona leo, mikono yako hakuna kitu, maisha yako haionyeshi dalili ya kwamba Bwana atakubariki. But here is the word of God. Your tomorrow is coming with better things than your today. Sikiliza Psalm 87:3 inasema, glorious things has spoken upon thee, O city of God. Leo hauonekani, lakini kesho utaonekana. Leo hauheshimiki, lakini kesho utaheshimika. O jamani, mpe Yesu makofi mazuri. Wakati Sauli na Yonathani wanakufa, the Bible says habari ikafika kwa nyumba ya Sauli, na yaya huyu aliyekuwa wa Yonathani akawa amebeba mtoto anaitwa Mefiboshethi, na katika hatari ya kukimbia yaya akamwangusha mtoto, Mefiboshethi akaanguka. Alikuwa na miaka 5. Kijana huyu akalemaa, na yaya wake na mshukuru hakumwangusha, alimbeba hivyo hivyo. Amelemaa, lakini yaya hakumwacha, alimbeba hivyo hivyo, akampeleka Lodeba, na wakaanza kukaa Lodeba. Kuanzia Samueli wa kwanza mlango wa 4, historia ya Mefiboshethi haitajwi tena. Habari ya Mefiboshethi haitajwi tena. Watu walisahau na mambo ya Mefiboshethi. Watu waliwacha kuongea mambo ya Mefiboshethi. Lakini nataka nikuambie leo, you can recover from a fall. If Mefiboshethi alianguka, haikuwa makosa yake. There are some of us in this house, the problems you are going through, si yale umeleta wewe. There are things that you are fighting, a devil ambayo ilitoka kwa baba, ilitoka kwa mama. Lakini nataka nikuambie, wherever you are, there is a rising up again. There is a rising up again. There is a rising up again. I feel in my spirit tonight that I'm prophesying kwa anga ya mtu, there is a rising up again. Haijalishi vile imeharibika, lakini kuna kuinuliwa tena na kuna kukumbukwa tena. Pigia watu watano high five, uambie utachipuka tena, utachipuka tena. Watu watano waambie utachipuka tena. After so many years, the Bible says ya kwamba Daudi akawa mfalme. Mungu akagusa moyo wa Daudi, na Daudi akakumbuka na aliweka. Daudi akakumbuka there is a covenant aliweka pamoja na Yonathani, na Daudi akaanza kuuliza, is there anybody kwa nyumba ya Sauli niweze kumtendea mema? There is a favor that is coming to somebody kwa ibada hii.
Kuna favor inakuja kwa mtu. You don't deserve it, but God is going to do a favor. Hatakupatia hiyo nafasi. You don't deserve it, lakini Bwana atakupatia favor. A people that you do not know will serve you. Sio masomo itakupatia. Hii ninaiona inakuja kwa mtu kwa ibada hii. Ni favor ya Mungu, ni favor ya Jehova. And if this is your message, receive your favor tonight. Receive restoration tonight. Kile ambacho ulikuwa unadhania ya kwamba haiwezi katokea kwako, I say in the name of Jesus, I unlock your blessing tonight. I unlock your breakthrough tonight. In the name of Jesus, receive it if you believe it. Pe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Akiwa Lodeba, maisha yake anajiangalia. Remember, Mephibosheth was from a royal family. He was from a royal family. Mtoto aliyelelewa vizuri, mtoto aliyestahili kula vizuri, mtoto aliyestahili kuishi vizuri, lakini maisha ikabadilika. Life has a way of trying to cut you down to size. Na ukikubali, you live below kile Bwana amesema kwa maisha yako. If there is something you are fighting in your life, if there is something you are fighting in your family, I've come to speak to you in the name of Jesus. Don't give up the fight. Don't give up the fight. That devil that has been tormenting your life, don't give up the fight. That devil that has been tormenting your children, don't give up the fight. Mahali ambapo umefika si mahali pa kukata tamaa. No, mahali ambapo umefika si mahali pa kuvunjika moyo. Mungu hakukuleta umbali huu wote ushindwe hapo umefika. Mungu hakukuokoa kule kote na ushindwe hapo umeshindwa. Mungu alipokusaidia na umefika mahali umefika, it is because he had a plan for your life. Na kama amekulinda umefika leo, I don't care ni mashetani mangapi yamejihami juu ya maisha yako. In all things, the Bible says, you are a conqueror and more than a conqueror. You will conquer in the name of Jesus. You will inua mikono useme hallelujah kwa nguvu. Don't give up the fight. Whatever happens, bendera ya imani kwa maisha yako wacha isimame. When you are going through the valley, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. When things are rough, ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Wacha nikushangaze. Hapo mahali umefika au kufika wakiwa wamekubali. Hapo mahali umefika, umefika wakisema hautaendelea na wanaona unaendelea. Hautashinda, wanaona unashinda. Wanasema mwaka huu hauvuki na 2000 inaisha, 2002 inaisha, 2007. Wanasema mara hii hauvuki, wanaona 2012 imeisha. Wanasema labda hii ni 2013 hautavuka, ni Desemba tarehe 15 na utaishi hii Desemba na utaishi miaka yote Mungu aliyokupangia. Hautakufa kifo cha mapema, hautakufa barabarani, hawatakuroga watakuweza. Hakuna uchawi juu ya Yakobo na hakuna uchawi juu ya Israeli. Popote utakapokwenda, wema wa Bwana na fadhili zake zitakufuata, si leo peke yake, lakini siku zote za maisha yako. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. I say receive it in the name of Jesus. I say receive it in the name of Jesus. You can recover from a fall. Siku moja asubuhi, the appointed time, wakati walikuwa wamekaa Lodeba, Ziba akafika. And the Bible says, kaanza kumwongelesha yule mtumishi wa Mungu Makiri mwana wa Amieli. In every dry season ya maisha yako, kuna watu Mungu atawaacha in your way.
Kwa ajili ya kukusaidia. They are your helpers and your connectors that God has left in your way wa kukusaidia kwa maisha. That is why anasema, I will not forsake you, sitakuacha na sitakupungukia. Katika njia yako kuna mwanamke wa Sarepta aliyeandaliwa na Mungu kwa ajili ya kukubariki. Katika njia yako kuna kunguru walioandaliwa na Jehova kwa ajili ya kukusaidia. And I pray today, let your helpers begin to locate you. Let your helpers begin to locate you. Wale Mungu amewaandaa kwa ajili yako, let them begin to locate you. Labda siongei na watu wote, lakini naongea na mtu kwa ibada hii anayesema, Bwana, naomba msaada wako. God is sending a helper katika njia yako. My God, you believe this, receive it today in the name of Jesus Christ. Akakaa kwa Makiri, na maandiko yanasema ya kwamba yule mtumishi wa Mungu Ziba alipofika akamwambia Mefiboshethi, masaa ya kukaa mahali ambapo umekaa imeisha. Huyu Mefiboshethi, huenda watu walimwambia ya kwamba nyumba yao ilikuwa nyumba ya baraka, lakini anapoangalia maisha yake anashangaa. Huenda kuna watu walimwambia vile baba yake alivyokuwa mfalme, lakini aliishi kwa shida. But the Bible says the appointed time, listen to me, your day will come, a day that you will testify the goodness of the Lord in your life. Unaweza leo ukawa unalia, but your day will come. Hatukufika mahali tumefika kwa raha, kwa kitokezea watu ndio wanababaika, watu ndio wanakimbia. Maadui walijua Samsoni, wakisikia yuko hapa wanatoroka, lakini they reduced him, wakampunguza akawa mtu wa kawaida, akawa ako gerezani anasaga ngano, anafikiria maisha yake, anasema oh, maisha yangu imeisha. Anapoangalia, yani amebaki mtu wa kuchezewa na shetani. Akanyamaza hivyo. Lakini siku moja, the Bible says, Samsoni Mungu akaanza kumwongelesha. Vile ninaongea na wewe, akamwambia Samson, you can recover from a fall. I'm a God of a second chance. Despite kile kimefanyika, rise up Samson, you can still make it. Rise up. Samsoni akaamuka asubuhi akasema, enough of this nonsense. Nataka macho yangu, nataka nguvu yangu, nataka baraka zangu, nataka ushindi wangu. Na Bible inasema siku hiyo alipoamuka, he had made up his mind ya kwamba something must happen, na akaingia. Watu walikuwa wamesherekea, wameandaa sherehe, celebrating his downfall, celebrating his misfortunes. Lakini Samsoni ndani yake there was a spirit in him inamwambia Samson, you can still get it back. Samson, there is something God can still do in your life. Na Samsoni akaanza kuomba, akasema, Bwana, nakuomba leo uniregeshe macho yangu. I'm down here but I know you can lift me again. Sina maisha tena, lakini I know you can give me another opportunity. He cried to God and God heard his cry. Na Mungu akamregeshea nguvu. Na Samsoni Mungu akamtumia tena. You can recover from a fall. Don't let misfortunes in your life stop you from following your dream. Don't let misfortunes in your life iblock wewe kuona ushindi Bwana ameweka mbele ya maisha yako. Katikati yenu mchana wa leo kuna watu ambao Mungu anakwenda kuwainua. Katikati yenu katika ibada hii kuna watu Mungu anakwenda kuwatetea. I'm feeling the cry. Kuna kilio cha mtu ninasikia in my spirit ambaye anasema Mungu anikumbuke. Kuna kilio cha mtu kwa ibada hii.
Kuna kitu bado unatamani Mungu afanye kwa maisha yako. This is an opportunity. And opportunities don't come most of the time. When a window of an opportunity opens, kubali uingie. Mtu alisema opportunities have wings. You don't use them, they fly away. There is a window that is opening today ya Mungu kubariki maisha ya mtu kwa ibada hii. There is a window that is opening today ya mtu kuregeshewa mambo yale ambayo yamekufa kwa maisha yake. Nitakapomaliza mimi nitaondoka niende Kisumu. Yangu ni kwamba may God raise you up again. May God lift you up again. May God show himself strong on your behalf again. Mahali ambapo alikuacha ushindwe, Mungu akushike mkono na kuinue. Naomba usimame kwa miguu yako. This is our day of recovery. We are recovering back whatever the devil had stolen in your life. In the mighty name of Jesus. Nataka ushike mikono ya mtu. Nataka ushike tu mikono ya mtu. Nataka ushike mikono ya mtu. Ufunge macho yako tu baada ya kushika hiyo mikono. Shika mikono ya mtu tu katika ibada hii. Funga macho yako. Mungu anauliza, ni nini unataka atende kwa maisha yako? This is a voice I'm hearing from the Lord. What do you want God to do in your life? Funga macho yako tu, shika mikono ya mtu. What do you want God to do in your life? Je, kuna neno gumu la kumshinda Bwana? Where you are standing leo, ukimwamini Mungu, there is a miracle coming your way. Thank you, Holy Spirit. There is a miracle coming your way. Kuna restoration ya kazi, kuna restoration ya biashara, kuna restoration ya ndoa. Hivi tayari Mungu ameanza kutumia kinywa changu kunena. Kuna restoration ya maisha ya mtu. Kuna restoration ya amani na kibali ya mtu katika ibada hii. In the mighty name of Jesus Christ. Father, I surround the house with the blood of Jesus, with the mighty power of the Holy Spirit of the living God. I pray this day ya kwamba Mungu, do a new thing. Do a new thing. Do a new thing, Lord. Do a new thing. Do a new thing in our lives. For the glory and honor of your holy name. Nataka ufungue kinywa chako. In the mighty name of Jesus, ukiwa umeshika mikono ya jirani yako, anza tu kumbariki Bwana. Umwambie Bwana, here I am. Mwambie Mungu, niko hapa leo, uguse maisha yangu. Mwambie tu Bwana, leo niko hapa, uguse maisha yangu. Mwambie tu Bwana, leo niko hapa, uguse maisha yangu. Fungua kinywa chako. Kuna mtu amepoteza kibali, kuna mtu amepoteza heshima, kuna mtu amepoteza, kuna kitu kimeondoka kwa maisha yako. You have come in this service. This is your day of restoration. Bartimayo alilia akasema, Bwana, nataka nipewe macho nione, nataka nipewe macho nione. Oh my God. In the name of Jesus. Fungua kinywa chako uombe. Fungua tu kinywa chako uombe. Fungua tu kinywa chako uombe. Kabla nikuombe, nataka umwambie Bwana kile unataka. Nataka umwambie Bwana vile moyo wako unatamani. Mwambie Mungu kile unataka. Wewe unasema Bwana akufungulie mlango. Tell him, tell him, tell him, tell him, tell him what you want. Tell him, mwambie kile unataka. You can recover. Ile miaka imepotea, imeliwa na madumadu, imeliwa na parare, imeliwa na nzige. Ile miaka ya huzuni, ile miaka ya taabu, ile miaka ya kushindwa, Mungu anaweza akakulipa leo na akakufungua leo na akakuinua leo na akakutetea leo. Dai roho ya kutetewa, dai roho ya kutetewa, dai roho ya kutetewa katika jina la Yesu.
Mchana wa leo kuna kitu kitafanyika juu yako mchana wa leo. Baba, oh, hakuna, hakuna Baba, hakuna Baba, kweli hakuna, hakuna Baba, hakuna Baba wa kuabudiwa Baba, hakuna Baba wa kuinuliwa Baba, hakuna Baba wa kuinuliwa Baba, hakuna, hakuna, oh, hakuna, hakuna, oh, hakuna, hakuna, kweli hakuna, hakuna, kweli hakuna, hakuna. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, simama na mimi, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, ni wewe, simama na mimi, ni wewe tegemeo langu Baba. Imba, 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 funga macho tu. Ni wewe tegemeo langu, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, Baba, Baba, Baba. Oh, ni wewe, simama na mimi, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh my Father. Oh, ni wewe, kule naenda, ni wewe, usiniache. Oh, zungumza na mimi Baba, zungumza, ninangojea. Oh, zungumza na nyumba yangu, zungumza Baba, ninangojea. Chukua dakika chache ukiwa umeshika mikono ya jirani yako. Wacha leo Mungu asikie maombi yako. Wacha leo Mungu asikie kilio chako. Wacha leo Mungu akujibu maombi. Mimi Bwana amenituma tu nikuambie inawezekana. Bwana amenituma tu nikuambie inawezekana. Inawezekana. Mama inawezekana. Mama inawezekana. Mzee inawezekana. Kitu nahitajika kuomba. Samsoni alimlilia Bwana, kamwambia Bwana nikumbuke. Bwana nikumbuke, niondolee hii aibu. Just pray today. Just pray today. Bwana nikumbuke, uniondolee hii aibu ambayo niko nayo kwa maisha yangu. Uniondolee hii aibu ambayo niko nayo kwa kazi yangu. Mwambie Bwana akukumbuke jioni ya leo. He can do exceedingly abundantly above all that you can ask. He can do exceedingly. He can do abundantly above all that you can ask. Kabla mwaka uishe, si umwambie akukumbuke. Kabla mwaka uishe, si umwambie Bwana akukumbuke. Kabla mwaka uishe, si umwambie akutetee, si umwambie akutetee. Kabla mwaka uishe, si umwambie Bwana asimame na nyumba yako, asimame na kazi yako. Mipango ya adui ikavunjike, mipango ya shetani ikavunjike, mipango ya aibu ikaishiwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Kuna roho ya kukukalisha kwa tabu. Kuna roho ya kukuzuia kuendelea. Nataka uinue sauti yako tu kwa dakika kama 10 peke yake. You are coming out of that trouble in the name of Jesus. You are coming out of that pain in the name of Jesus. Nanena kwa anga yako as you pray. As you pray today, let the chain be broken. The chain of affliction, the chain, that bondage iliyokufunga kwa aibu. Begin to declare kwa anga yako, every chain broken, every chain of addiction, every chain of stagnation, break it today in the name of Jesus Christ. Omba na sauti, omba na sauti, omba na sauti. Omba tu na sauti, usijali. Omba na sauti. We are in the presence of God. We are in the presence of God. We are in the presence of God. In the name of Jesus, something is happening. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanaponywa. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa kwa ibada hii. Rekebo shando lirarabosika barababa. Oriba shando liraraboseke. Rekidebo shando mama mama mama. Oriba baba mama mama mama. Rikaba shenderere boseke. Orika baba baba mama mama. Reketeke boshando lirarabosika. Ori baba mama mama mama. Rekebo seke boyando lirararabosi. Rikama yandarabosika barababa. Holy, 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 holy. Holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Rabo shaka marabaraba. Irikebo seke bori baba mama. Nataka unyoshe mikono yako juu, funga macho yako. Sema, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu. Natangaza leo kwa jina la Yesu, kila nira ya shetani juu ya maisha yangu ninaiamrisha ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa kwa jina la Yesu. Sema, shetani, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinafanyika kwa nyumba hii. Kuna kitu kinafanyika kwa nyumba hii. Kuna mtu hapa ni tali.
Mara ya tatu. Imeanza, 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 imeanza. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya sita. Muujiza unakuja, utashika hapo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio ndio. Kuna wingu linapita hapa. Rabosha ndorira bose likete keboyanda rabose ke lokite keboyando rira rabose. In the name of Jesus, mara ya saba. Receive, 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 receive. Be healed, be healed. Kazi yako ipone, maisha yako ipone, ndoa yako ipone. Receive your miracle, receive your miracle. Nyosha mikono, funga macho yako. I'm feeling the spirit of prophecy over my life. Nanena chini ya upako Roho Mtakatifu. Mwakani kama sasa, Mungu, my God, Jesus, thank you Holy Spirit. Mwakani kama sasa, Bwana Yesu, Bwana Yesu afanye mambo ya ajabu kwa maisha yako. Utakapoondoka kwa nyumba hii, mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Mkono wa Bwana ulinde maisha yako, ulinde nyumba yako. I cancel every plan of the enemy against your life. In the mighty name of Jesus, I cancel every spell, every spell and every curse itokayo kwa midomo ya watu wanaokulani, ishindwe, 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 ishindwe katika jina la Yesu. Napanda baraka, napanda mafanikio. Nasikia kuomba na mtu katika ibada hii. I want to pray for somebody. Na kabla niombe na mtu, shika sadaka yako ya leo na fungu lako la kumi. I want to pray for somebody today.
Majesty, your grace has found me just as I am, empty-handed but alive in your hand. Sing Majesty. Oh, Majesty, Majesty. Sing Majesty. Oh, Majesty,
Yesu makofi mazuri. Nataka
Bill cleared. Last Sunday kuna bahasha zilikuwa zimechukuliwa. We only happen to have gotten 80,000 peke yake. I think 81,000. Na nyumba hii 81,000 ni pesa kidogo sana. Kwa hivyo ningekuomba ujue kwamba mzigo ule ni mzigo wako, na ujua kama hiyo ndiyo njia Mungu anataka kuipitia akakubariki ama akafungue njia yako. Sema amen. Nataka kwa makofi mazuri, shangwe na vigelegele tumkaribishe mtumishi wa Bwana anapokuja kuendelea, naye Mungu akawabariki. Welcome sir.
Amen. Tumpe Yesu makofi mengine mazuri. Naomba tuketi. You may be seated. Nataka nimshukuru Mungu kabla niombe kwa sababu ya kila mmoja wenu. Baada ya ibada hii nitakuwa ninaondoka, nitakuwa ninaelekea Kisumu. Asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu kunipa kibali, nashukuru in his absentia kusimama katika madhabahu haya, na vile vile nishukuru Mungu kwa sababu ya kuitika. We worship you, you are worthy to be praised. Alpha and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you the glory. We worship you, our Lord.
Inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama katika madhabahu haya kwa neno lako Mungu, nikiinua maisha ya watumishi wako hawa mikononi mwako. I pray in the name of Jesus ya kwamba kama vile ulivyowaleta kwa nyumba hii na wamekaa chini yako, chini ya uwepo wako, I pray in the name of Jesus, wanapoondoka kwa nyumba hii, I decree in the name of Jesus, waende wakutane na mema, waende wakutane na baraka, waende wakutane na mafanikio. For in your word you say, O God, that I shall decree a thing and it shall be established. Waimarishe katika kazi yao, waimarishe katika ndoa zao, waimarishe katika biashara zao, katika jina la Yesu. Nakemea roho ya hasara katika maisha ya mtu, nakemea roho ya magonjwa, toka katika jina la Yesu. Nakemea roho ya laana, itoke kwa maisha ya mtu, itoke kwa kazi ya mtu, itoke kwa njia ya mtu, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Hallelujah, Holy Spirit. Hallelujah, my Father. Jesus, you are worthy. Jesus, I glorify your holy name. Mkono wa Jehova unaotajirisha, ukatajirishe maisha yako. Mkono Mkono wa Jehova unaoinua ukainue maisha yako. Mkono wa Jehova unaotetea upiganiwe, upiganiwe. Nasema upiganiwe, nasema upiganiwe. Mungu akupiganie katika ndoa yako. Mungu akupiganie katika biashara yako. Mungu akupiganie. My God, my God, my God. Mungu akutetee. In the name of Jesus, utetewe na upiganiwe katika jina la Yesu. Nabariki maisha yako. Let there be peace katika maisha yako. Sema I receive. Let there be progress katika maisha yako. Let there be strength katika maisha yako. Mungu akuweke mbali na magonjwa. Mungu akuweke mbali na aibu. Mungu akuweke mbali na madeni. Mungu akuweke mbali na kushindwa. Bwana bariki kazi yako. Bwana bariki nyumba yako. Bwana bariki mume wako. Bwana bariki mke wako. Ukienda ufanikiwe. Ukirudi ufanikiwe. Ukienda ulindwe. Ukirudi ulindwe. Bwana washangaze maadui zako wanaokuinukia. Mungu awainukie. Mungu awainukie. Mungu awainukie katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Oh, fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mshukuru Jehova. Oh, mwambie Bwana asante. You are going to recover. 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 Unaondoka na mamlaka. Unaondoka na nguvu. Unaondoka na kibali. Unaondoka na heshima. Sema I receive. Sema I receive. Oh, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante. Mshukuru tu.